Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu na kusikilizeni leo mnataka tushare nini?
Ndio.
Karibuni jamani, karibuni sana.
Leo mtabiri mkuu ni mwendelezo wa madarasa yetu na leo herufi ambayo tunataka utupe elimu yake ni herufi G.
Ndio. Ndio.
Tumeanza herufi A, B, C, D, E mpaka leo tumefikia G. Tunataka utuambie ni mtu wa aina gani? Sawa, ni mtu ambaye bahati yake afanye nini? Kila kitu kiende sawa. Karibu mtabiri mkuu.
Asante sana.
Ndio.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio, ndio.
Na leo mnataka tuizungumze herufi G.
Ndio.
Leo nitazungumza watu wenye herufi G au kama umezaliwa tarehe 7 ya mwezi wowote ule, basi ujue wewe unafanana na mtu mwenye herufi G mambo yako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Herufi G bwana, kama mnavyoona tulizungumza A au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Tukazungumza B, C, tukazungumza D, E, F, sasa ni G.
Ndio. Ndio. Ndio.
G hii ni herufi ya 7 katika mlolongo wa herufi 26.
Ni herufi ya saba. Ndio.
Hii yenyewe ni ya 7.
Ndio.
Kwa hiyo kama una herufi G basi ujue namba yako ya bahati ni namba 7.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Kwa hiyo namba yako ya bahati wewe ni namba 7.
Namba 7.
Kwa hiyo itege namba 7 utafanikiwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Sasa hebu tuangalie herufi hii imetoka wapi?
Ndio.
Herufi hii bwana imetoka katika sayari inayoitwa Zuhura au Venus.
Zuhura ama Venus.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Na hii Venus ni sayari ya pili kutoka jua.
Ndio. Ndio.
Yaani ni sayari ya pili kutoka jua, kwa sababu ukitoka jua unakuja sayari moja inaitwa Mercury, alafu Mercury ndio unakuja hiyo Zuhura.
Ndio. Ndio.
Hii basi mtu mwenye herufi G ujue wewe ndio hiyo sayari yako.
Ndio.
Inaitwa Zuhura au Venus. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Hii ni sayari ya upendo.
Ni sayari ya upendo.
Hii ni sayari ya upendo. Kwa bana, watu wenye herufi G ni watu wenye upendo.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Ni watu wenye upendo mzuri kabisa.
Ndio.
Unaona watu wenye herufi G, na wajue kwamba watu wenye herufi G nyie ni lazima mshirikiane na wenza wenu.
Ndio.
Yaani kama mwanamke katika mambo shirikiana na mmeo, na kama ni mwanaume katika mambo shirikiana na mkeo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au fanya hivi, kama wewe ni mwanaume fanya mambo na wanawake ndio utafanikiwa, na wanaume ndio utafanikiwa, kwa sababu hii inataka muunganiko.
Ndio. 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 Inataka muunganiko.
Na muunganiko, na hawa ni watu wenye miungano, inataka ndoa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Tuko sawa?
Ndio, ndio. Tuko sawa.
Inataka nini?
Ndoa.
Inataka ndoa. Kwa hiyo watu wenye herufi G bana, kwanza mkitaka mafanikio nyinyi oeni.
Oeni.
Oleweni ndio mtafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kama mwanaume tafuta mke, oa.
Ndio.
Na haufanikiwi mpaka uoe. Yaani baada ya kuoa ndio utaona mafanikio.
Ndio utaona mafanikio.
Na mwanamke au mwanaume utakaoishi naye miaka 7, huyo ndio utafanikiwa naye kabisa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Huyo ndio utafanyaje?
Ndio. Utafanikiwa naye kabisa.
Utafanikiwa naye kabisa. Kwa hiyo ujue bana, kama wewe ni G, ujue namba yako ni namba ya ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo ili ufanikiwe, oa, utafanikiwa kabisa. Usiseme mimi sioi.
Ndio.
Oa. Na hata mwanamke, ukipata walau hata mchumba, olewa, usikatae wachumba, olewa, kwa sababu kwenye ndoa ndio unakwenda kufanikiwa.
Usikatae wachumba. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na mtu yoyote utakaoishi naye miaka 7 ndio utafanikiwa naye kabisa, utaona mabadiliko kabisa, maisha yako yatabadilika.
Ndio, ndio.
Lakini sharti uoe au uolewe.
Ndio.
Kinyume cha hapo, kama ni mwanamke ufanye mambo na wanaume, na kama ni mwanaume fanye mambo na wanawake, ndio utafanikiwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Hiyo ndio sayari ya Venus inavyotaka, na ndio watu wenye herufi G wanavyohitajika maisha yao yaende. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Siku yao ya bahati ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Siku ya Ijumaa. Mara nyingi hawa watu wa herufi G pia ni watu wa cha Mungu. Yaani utakuta sana hawa ni watu wenye maadili.
Wanakuwa na maadili sana.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Na ni herufi ya Mungu.
Ndio.
Sio tuko sawa?
Tuko sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni herufi ya nini bwana? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio maana unasikia majina kama Galatia, Gabrieli, Godi, unaona bwana?
Godi. Ndio.
Nisikizeni mimi na hata kwambia mtu.
Ndio.
Kwa hiyo mche Mungu utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Mtu wa ibada, wewe ni mtu wa maombi, mtu wa ibada.
Uwe mtu wa Mtu wa maombi, utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Omba, fanya, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Na ndio maana umeumbwa una herufi G, unasikia Godi.
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Unasikia labda Galatia.
Galatia.
Sio nayo watu wa Mungu Mungu. Yaani ukifanya vitu vinavyohusu Mungu Mungu, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Na kila kitu kitakwenda sawa kabisa.
Ndio.
Hii ndio herufi G. Kama ninavyokuambia siku yenu nyie ni Ijumaa.
Ndio.
Na madini yenu yanaitwa green tourmaline.
Green tourmaline.
Kuna jiwe linaitwa green tourmaline.
Tourmaline.
Au rangi zenu ni rangi za kijani.
Ndio.
Kijani kile kijani kabisa, kile kijani kilichokomaa kile, ndio rangi yako wewe, au shaba.
Shaba.
Namba yako 7 na rangi yako au madini yako shaba. Unafanikiwa kabisa ukipata hiyo, ukivaa kopa ile katika kidole chako, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wa herufi G watumie, watengeneze, watafute pete zene madini ya shaba. Alafu na ile shaba unaichanganya kidogo. Au sio bana? Alafu unaweka kito cha green tourmaline, Unafanikiwa kabisa katika maisha yako, mambo yote yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Namba yako ni 7 na madini yako ni shaba. Angalia vinafanana hivi. Kwa hiyo ujue hiyo ndio yako bana. Ukichukua ile shaba, usivae vae vitu tu. Vitu vinavaliwa kwa maana. Ukichukua ile shaba, alafu ukichanganya kidogo na dhahabu, nenda kwa sonara kutengenezea hiyo. Alafu akuwekee na kito kinaitwa green tourmaline, ni jiwe la kijani kilichoiva. Mambo yako yatafanikiwa kabisa na kila kitu utaona kwako kitakwenda vizuri. Kipaji chao kizuri ni biashara.
Ni biashara.
Wengi utakuta fanya biashara, wana muziki, na wengi utawakuta hasa muziki ya mambo ya dini utawakuta huko wengi wapo hao.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukifanya muziki pia ni wasanii, watu wa mapambo, au sio bwana?
Ndio.
Watu wa nini bwana?
Mapambo.
Watu wa mapambo, wasanii. Yaani jambo linalohusu usanii fanya, utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Na jambo linalohusu biashara fanya, utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Huyo ndio mtu mwenye herufi G.
Ndio.
Siku yako ya bahati nimekwambia ni tarehe 7 au Ijumaa au mwezi wa 7. Fanya vitu vitakuwa. Kwa mfano mwezi unaokuja mwezi wa 7, watu wenye herufi G waanzishe jambo. Linakwenda kabisa. Yaani huu ndio ukweli. Umeelewa vizuri bwana? Linakwenda vizuri na litakwenda safi kabisa na kila jambo lenu litakwenda vizuri. Kama nilivyosema, sharti uungane, hii nataka muunganiko. Sharti uungane na wengine ndio upate. Umeelewa vizuri bwana? Sharti kama wewe ni mwanaume, na hii inataka jinsia. Sharti kama ni mwanaume uungane na mwanamke, ndio hiyo jambo lako litakuwa.
Ndio.
Unganika na mwanamke ndio jambo litakuwa. Mwanaume mambo yatakuwa vizuri. Au muunganishe au mshirikishe mkeo au mmeo, mambo yatakwenda vizuri. Kama kuna swali napokea.
Swali langu mimi ni moja, mtabiri mkuu. Mtu mwenye herufi G, maanake naona herufi yake hata majina yake ni mazuri, maana kuna Gold, kuna Godi, yani ina majina fulani ya hadhi. Sasa swali langu kwamba ni kwamba je, herufi hiyo ina maana ni herufi kama ya hadhi?
Hii ni herufi ya hadhi.
Ndio.
Na ni herufi pia ya, yani ni herufi takatifu.
Takatifu.
Sio tuko sawa?
Ndio.
Hii ni herufi Takatifu.
ya hadhi.
Umeelewa? Na ni herufi ya hadhi na ni herufi pia Na ndio maana inabidi uwe mtakatifu mtakatifu.
takatifu.
Mtu msafi msafi. Ndio unafanikiwa.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Yaani huo ndio ukweli na hakuna atakayekuambia.
Ndio.
Yaani hakuna mtu mwingine atakao. Hii ni moja kati ya zile herufi takatifu. Nafikiri nilishaweka kule nyuma nikwambia hizi ni herufi takatifu.
Ndio.
Na huyu ana mwenzake ambaye ni P na Y.
Na Y.
Hizi ni herufi takatifu niliziweka kule nyuma kabisa nikwambia hizi ni herufi takatifu, sio mambo masiala.
Ndio.
Nakwambia vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo mtu mwenye herufi G bana, wewe hata hivyo nilivyokuambia, mambo yako yatakwenda vizuri. Ukifanya biashara wewe unafanya jambo lolote, afu huyu ni balance.
Ni balance.
Ni balance, ni mizani.
Ni mizani.
Anaweza kufanya kitu chochote.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Yaani anaweza kufanya jambo lolote akafanikiwa mtu mwenye herufi, mtu kabarikiwa hivyo naye.
Ndio, kabarikiwa hivyo.
Anaweza kufanya kitu chochote kile kikawa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa sababu yeye ni balance, ni mizani ile. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya jambo lolote na likawa. Na ni watu pia wenye uwezo wa kubalance vitu na ni watu wanaotunza sana siri.
Ndio.
Mtu mwenye herufi G unaweza ukamwambia jambo lako akalinyamazia kabisa na asimwambie mtu mwingine yoyote. Anaweza kujua vitu vingi lakini asiseme.
Ndio.
Yaani hiyo ndio sifa yake kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu mwenye kaba, yani ni mtu mwenye uvumilivu.
Mwenye uvumilivu.
Na ndio maana wanafanikiwa watu wenye herufi G.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na mtu mwenye herufi G, mtabiri mkuu, aoe ama aolewe ama aishi na mtu wa design gani?
Mtu mwenye herufi G anaishi na mtu mwenye herufi P.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu G yenyewe ni 7.
Ndio.
Namba yake. Kwa hiyo 7 inataka upate 7 nyingine. Na P ni 16.
Ndio.
Umeona? Si umeona? Kwa hiyo 1 na 6 7.
Ndio.
Umeona kafanana naye? Kwa hiyo ni mwenzako unakaa naye.
Ndio.
Au mtu mwingine ni mtu mwenye herufi Y. Y yenyewe ni 25. Umeona 2 na 5 ngapi bana? 7. Umeona amekuwa 7 naye.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio watu unaokaa nao. Mambo yao ukiishi na watu wao, mambo yako yatakunyokea vizuri kabisa na kila kitu kitakwenda vizuri. Ukikosa watu wao, mtu mwenye herufi G, Unaweza kumchukua hata mtu walau mwenye herufi A, M, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Mambo pia yanaweza akaenda vizuri na mambo yanaweza akaenda sawa, lakini hao wenyewe ndio wake zaidi.
Ndio.
Ukifanya hivyo mambo yatakwenda. Au olewa na watu wa namna hiyo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Au mpate mtu hata amezaliwa tarehe 16 au tarehe 25, huyo olewa naye, fungeni ndoa, mambo yatakuwa vizuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Bwana.
Mimi mtabiri mkuu nimeshakuelewa. Kwa hapo nadhani sina tena swali jingine kwa sababu mwenye herufi hiyo ndio atakuwa na maswali zaidi. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na swali akupigie simu ama kutafute WhatsApp kwa namba hizo hapo mtabiri mkuu.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanalalamika sana, maisha yao yamekuwa ni magumu, hawaendelei, biashara zao zinakwama, mahusiano yao hayadumu, maisha yamekuwa ni tafarani kulingana hawafati herufi yao. Sasa nadhani yoyote mwenye kuguswa na hili ni vyema kukupigia simu mtabiri mkuu.
Basi ukweli ndio huo, na hakuna mtu atakao mniambieni maneno haya kama ninavyomiambia, mtasikia kwangu tu na hawezi kuambieni mtu mwingine yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na si kwamba hawajui, wanajua, hawataki kuwafafanulia, maana wanajua mtafanikiwa katika maisha yenu mkijua siri hizo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Mungu siri ameziweka kwenye namba na siri ameziweka kwenye herufi, na hakuna ukijua kung'amua namba, ukijua kung'amua herufi, mambo yako yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio. Kwenye herufi.
Utakuwa unajua jambo hili nifanye, jambo hili nisifanye. Kama hapa tunavyozungumza, mtu mwenye herufi G, wewe unafanikiwa kabisa katika mambo yako.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ninavyokuambia, hii ni herufi ya ndoa. Nani atakwambia vitu hivi?
Hakuna.
Hii ni herufi ya ndoa. Oh, ukioa ndo utafanikiwa.
Ndio utafanikiwa.
Au kama mwanamke, tafuta mume, olewa.
Ndio.
Utafanikiwa kabisa. Na nisikize mimi, naweza kuambia mtu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio. Ndio, ndio.
Au kama kuoa inakuwa ni ngumu, au kutafuta mwanaume akuoe yoe kwako inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Wewe basi kama mwanamke ndio siri yako hiyo. Fanya vitu na wanaume.
Ndio.
Vitakuwa. Na kama ni mwanaume, fanya vitu na wanawake.
Vitakuwa. Ndio.
Hata biashara fanya na wanawake. Vitakwenda kabisa. Mambo yatakuwa mazuri. Na hiyo ndio siri, lazima ujue hivyo.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ukioa bwana unafanikiwa. Rangi yako kama ninavyokuambia ni kopa ile.
Ndio.
Ile shapo, kwa sababu kopa ile ndio ndoa. Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukachukua ile kopa, au sio bwana? Ukachanganya kidogo na dhahabu, au sio bwana?
Ndio.
Ukatafuta sonara akakutengenezea, ukaweka kito kinaitwa green tourmaline.
Ndio.
Weka hicho, au sio bwana?
Ndio.
Kwenye pete yako, vaa pete yako hiyo.
Ndio.
Utaona itakuletea bahati kubwa kabisa. Na mambo yako yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakwenda.
Ndio.
Siku yako ni Ijumaa.
Ndio.
Fanya vitu Ijumaa. Na mafusho yako yanaitwa mushtaka. Unaelewa vizuri bwana?
Mushtaka. Ndio.
Hiyo ukichukua huo mushtaka, alafu kila Ijumaa ukishtakia jambo lako saa 7, ukichoma, basi mambo yako yanakwenda vizuri kabisa na kila kitu kinakwenda sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye herufi G bwana. Kwa hiyo kama kuna chochote kwa lolote tunaweza tukawasiliana na kufafanua zaidi, lakini asante sana, karibu tena siku nyingine.
Shukrani. Habari yako mtabiri ngoja. Tayari. Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio, ndio.
Karibuni bwana na kusikiliza leo mnataka tushare nini? Karibuni sana.
Leo mtabiri mkuu tumekutembelea, tumefunga safari.
Ndio.
Tumekuja tuendelee na elimu yetu ambayo tulishaianza tangia mwanzo.
Ndio.
Elimu haya twende. Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio, ndio.
Karibuni sana wasikiliza leo, mnataka tuzungumze nini? Karibuni sana.
Mtabiri mkuu tumekuja kukutembelea, tumefunga safari, tumekuja tuendelee na elimu yetu ya uchambuzi wa herufi, uchambuzi wetu wa namba.
Ndio bwana. Ndio. Ndio.
Elimu hii tulishaianza tangia mara kwanza, kuzichambua na kuzijua kiundani herufi hizi.
Ndio, ndio. Ndio.
Tulianza na A, B, C, D mpaka leo hii tumefikia H.
Ndio.
Tumekuja hapa utuambie herufi H ni aina gani, mtu mwenye herufi H afanye nini ili mradi aweze kufanikiwa, aoe, aolewe ama afanye kazi gani? Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana.
Ndio.
Watu wa herufi H.
Ndio, ndio.
A, B, C, D, E, F, G, H.
C, D. Ndio.
Ndio tunazungumza leo.
Ndio, ndio.
Hii ni herufi ya 8.
Herufi ya 8.
Katika mlolongo wa herufi ya 26.
Ndio.
Hii ni herufi Ya 8.
ya 8.
Na leo ndo tunaizungumzia leo herufi H.
Ndio.
Yaani nikiamaanisha watu ni majina ya Hadija.
Ndio.
Kuna wengine hapa.
Ndio.
Wa Hasani, Hussein, wako wengi.
Hasani. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Ndio herufi zao hizo H.
Ndio.
Husna, wako wengi wanatumia herufi hii H.
Ndio.
Sasa lazima ujue wewe bwana, hii ni elimu, sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo usipoipata hii na hakuna mtu mwingine kukwambia.
Ndio.
Unaelewa bwana? Sasa hii kama ninavyosema ni herufi ya 8 katika mlolongo wa herufi 26.
Ndio. Ndio, ndio.
Herufi hii hebu tuiangalie imetoka wapi.
Ndio.
Herufi hii imetoka katika sayari inaitwa Pluto.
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 Ndio.
Na hii ndio asili yake ilipo huko. Ndio jina la H lilikuja. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Sasa nataka niwaelezeni. Hii sayari ya Pluto ni sayari ya maji.
Ni sayari ya maji.
Ni sayari ya maji. Yaani huko Pluto kuna maji mengi sana.
Ndio.
Kwa mtu mwenye herufi H basi ujue wewe tabia yako ni maji.
Ni maji maji.
Maji maji. Umeelewa vizuri bana? Wewe ukifanya vitu vinavyohusu maji maji utafanikiwa sana katika maisha yako. Umeelewa vizuri bana? Ukifanya vitu vinavyohusu maji maji, au hata kama ufanye vitu vya maji maji, lakini pendelea kukoga koga, hata kushikashika maji pia unafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na herufi H, tatizo la watu wana herufi H nataka nikwambieni.
Ndio.
Nyinyi mnashindwa kuielewa herufi yenu, lakini nakwambieni nyinyi hamfanikiwi mpaka mpate tatizo.
Mpaka mpate jambo fulani.
Na nisikilizeni mimi, hawezi kuambia mtu.
Ndio.
Yaani mtu mwenye herufi H ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, usiogope matatizo.
Ndio.
Lazima ujue hiyo, na hiyo ni elimu. Watu wengi hawajui, wanakimbia matatizo. Lakini mimi nakwambia herufi H, usiogope matatizo. Sikiza nikwambie.
Ndio.
Wewe hata ukitaka upande cheo, lazima utapata msiba kwanza.
Ndio.
Yaani lazima upate tatizo kwanza.
Lazima upate kwanza changamoto.
Yaani sehemu yenye changamoto ndio sehemu wewe inayokuvusha.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo msiogope changamoto katika maisha yenu watu wa herufi H. Yaani msikimbie matatizo. Matatizo yenyewe ni sehemu yenu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Wewe huna kitu utakachofanikiwa. Sheti liwe tatizo kwanza. Likiwa tatizo kwanza au ukipata matatizo kwanza ndio unafanikiwa kabisa.
Ndio.
Na watu wa herufi H labda wakipata msiba, wakifiwa hasa labda na wazazi wao, Wakifiwa na watu wanaowafahamu vizuri au ndugu, lazima upate tatizo kwanza ndio uende.
Wazazi wao. Lazima ikupate changamoto kubwa.
Lazima ikupate changamoto kubwa ndio uende. Ukipata siku utakapopata changamoto na ndio siku ujue utakao ikiisha hiyo changamoto utaenda juu. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio watu wenye herufi H na hawa mara nyingi kama wanahisi katika maisha yao wanahisi muda wao wana mikosi. Umeona? Nataka niwaambie, umeona? Wao katika maisha yao wanahisi muda labda mimi nitakuwa na mkosi sana, mimi nitakuwa na lakini umeona? Wewe vumilia matatizo yako, nenda nayo. Umeona? Yakiisha hayo ndio umevuka. Usikimbie matatizo, ukikimbia matatizo unafeli.
Unafeli.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwanza hiyo wajue ni siri moja kubwa katika maisha yao. Siku yao ya bahati ni Jumanne. Umeona hata siku yao ya bahati? Yaani siku yao ya watu wengi wanaamini ndio siku mbaya.
Wanaamini ndio siku mbaya zaidi duniani.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani watu wengi wanaamini Jumanne ndio siku mbaya, lakini wao ndio siku yao. Kwa hiyo wafanye vitu Jumanne, si umeona?
Ndio.
Wao wamewekwa siku ya tatizo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana siku yao wao ni Jumanne.
Ndio.
Kwa hiyo wao wasiogope matatizo, wafanye vitu Jumanne Jumanne, vitafanikiwa katika maisha yao. Nyie Jumanne ndio siku yenu, fanyeni. Umeona? Mambo yenu yatakwenda kabisa, na asili yenu maji. Koga koga, shika shika maji, utafanikiwa katika maisha yako. Hata kunywa kunywa maji, hata mtu kwa mfano kama unafanya biashara, unataka mteja wako anunue bidhaa yako, basi wewe unaongea naye afu unakunywa maji kidogo. Unazungumza naye afu unakunywa, Unakunywa maji kidogo.
Unashushia kidogo na maji.
Unaona achomoi, mnafanya biashara inakwenda vizuri. Kwa hiyo ndio watu wenye herufi H.
H.
Kwa hiyo msiogope matatizo, na siku yenu ni Jumanne. Tarehe yenu nzuri ni tarehe 8, au fanyeni vitu mwezi wa 8, vitakwenda vizuri. Umeelewa vizuri bana? Mkifanya vitu mwezi wa 8 au tarehe 8 vitakwenda vizuri kabisa. Na kama ninavyokuambia, wewe matatizo ndio unavuka. Baada ya matatizo unakuwa juu. Umeona? Kwa hiyo usiogope changamoto, usiogope matatizo. Mambo yanakwenda vizuri kabisa, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini baada ya changamoto ndio unafanyaje? Unakwenda.
Unapata mafanikio.
Umeelewa bana?
Ndio.
Kazi yenu inayomifaa ni kazi ya wanajeshi.
Ndio.
Umeona hata kazi yao?
Wanajeshi.
Kazi yao ni wanajeshi, ni watu wa mauaji mauaji. Unaelewa vizuri bana?
Yaani ni watu wa kazi.
Ni watu wa kazi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo ni watu lazima wapambane. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ndio maana umewekwa hapo. Lazima upambane, maana yake lazima upambane ndio uvuke.
Ndio uvuke.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Kwa hiyo changamoto wewe usiogope, changamoto ndio inayokuvusha.
Ndio inakuvusha.
Nakwambia mimi na hata kwambia mtu. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini pia kuna njia ya changamoto kwako zipungue. Sasa ndio elimu hiyo unatakiwa uijue. Unatakiwa utafute kito chako kinaitwa ruby.
Ruby.
Jiwe jekundu linaitwa ruby.
Ndio.
Litafute hilo katika maisha yako. Tafute sonara katika kidole chako cha kati. Jiwe linaitwa ruby. Utaona changamoto hizo zitapungua na utaaminiwa kabisa unavuka. Maana mara nyingi watu wenye herufi hizi mara hawaaminiwi mara kwa mara.
Hawaaminiki sana.
Yaani hawaaminiki sana. Umeelewa vizuri? Kila mtu akiona anaona, huyu nimpe kazi yangu hii.
Lakini ukitafuta hilo jiwe hilo, alafu ukivaa unakwenda kabisa, mambo yako yanakwenda vizuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ukipata hilo jiwe ndio changamoto zako zinavuka.
Ndio.
Waulize watu wengi wana herufi H, wanaona wana changamoto sana. Na ndio watu wanaoongoza kwa changamoto. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wao hawapiti bila changamoto. Yaani ukiwa na herufi H au kama umezaliwa tarehe 8, bana changamoto hazikuishi. Maana changamoto ndio mafanikio yako.
Changamoto ndio mafanikio.
Umeelewa vizuri? Unatakiwa ukwamue changamoto, baada ya changamoto kuisha ndio unaenda.
Ndio unaenda.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Rangi zenu rangi nyekundu. Rangi nyekundu. Tumieni rangi nyekundu, mtafanikiwa sana katika maisha yenu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Siku yenu Jumanne, saa yenu saa 8, asili yenu maji. Unaweza kutafuta maji mekundu, yanaitwa zafarani nyekundu. Kila siku Jumanne saa 8, au sio bana?
Ndio.
Basi ukaika kwenye maji hiyo, ukakoga, unaangalia upande wa mashariki, unaondoa ile mikosi kwenye mwili wako, uchawi na matatizo vinakuondokea. Ukiwa na tabia ya kufanya hivyo kila siku ya Jumanne, basi unaona mambo yako yanakunyokea. Na ndio maana vitu hivyo vipo, havipo vipo tu. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio watu wenye herufi H. Wao wanafanikiwa sana katika maisha. Tena ukiwakuta wamefanikiwa, wanafanikiwa, lakini lazima wapitie vikwazo vingi sana. Lazima wapite. Na kila kuna changamoto, wewe endelea kupambana nayo, ikiisha hiyo mambo yako ndio yatakwenda juu. Unaelewa? Hupati bila changamoto na ni herufi ya upinzani. Pingana na watu wengine ndio lazima uwashinde wengine kwanza.
Lazima uwe na upinzani fulani.
Ndio wewe uende. Umeelewa vizuri?
Yaani ni herufi ya changamoto.
Ni herufi ya changamoto. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima upate changamoto kwanza. Wewe changamoto pambana nazo ndio zitakuwa safi. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Una swali?
Hapo mtabiri mkuu nina swali.
Ndio bwana.
Kwamba umesema ni herufi ya changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo je, kila changamoto ambayo itakuwa imempata mtu mwenye herufi hii itakuwa ni changamoto za kikawaida, yani tofauti ndio herufi yake inavyotaka, au kuna nyingine labda za kusukumiziwa?
Changamoto ndio sehemu yao.
Ndio sehemu yao.
Unaweza ukasukumiziwa, lakini changamoto.
Lakini changamoto ni lazima.
Sio wasukumiziwa kwa sababu gani? Wasukumiziwa ili ukafanikiwe.
Ah, sawa sawa. Yaani wewe kupata changamoto ndio mafanikio yako.
Yaani changamoto lazima kwanza upitie changamoto kubwa ndio uende kwenye mafanikio. Na huo ndio ukweli, hawezi kukwambia mtu.
Ndio.
Na waulize hata wenyewe watu wana herufi H na nakwambia mimi.
Ndio.
Wengi wanapitia changamoto kubwa kubwa ndio wanavuka.
Yaani mtu yoyote ikatokea labda kwa sababu unajua kwenye maisha kuna kutupiana matatizo, ina maana yoyote atomtupia matatizo mwenye herufi H, ina maana ndo amempa kufanikiwa, amempa baraka.
Matatizo ndio sehemu yako. Yaani wewe usiogope matatizo. Mtu akikutupia si mkosi, si nini?
Ndio.
Baada ya mkosi kuondoka tu ndio mambo yako yanakwenda.
Yaani jambo lolote changamoto ndo njia ya kufanikiwa.
Yaani herufi H ndio herufi ambayo hailogeki.
Hailogeki.
Nakupeni siri sasa mimi leo. Ndio herufi ambao ndio watu ambao hawawezi kulogwa. Kwa sababu wenyewe wameshajiloga. Sijui umeelewa vizuri. Wenyewe wameshalogwa. Yaani sijui unaelewa vizuri.
Wameshalogwa sana.
Yaani hata umtupie matatizo gani yeye hamzuru. Sana sana yanakwenda kumuinua tu hayo matatizo.
Yaani ukimtupia matatizo umemtupia kufanikiwa.
Ukimtupia matatizo ndio umemtupia mafanikio. Yaani atapata misukosuko, lakini baada ya misukosuko ndio anakwenda kufanikiwa. Na ndio maana kuna watu wameshindikana kabisa, watu wana herufi hizo H. Wameshindikana kabisa. Watu wamefanya kila wanavyofanya waanguke, lakini walishindwa kwa sababu mwenyewe yale matatizo ndio sehemu ya kumvusha.
Ndio.
Sasa wewe huyo mtu uchawi anao mwilini mwake. Wewe hata ukimloga ule unaomloga unakwenda kumpaisha tu bwana. Kwa hiyo uko hivyo. Kwa ni herufi ambayo hailogeki.
Hailogeki. Ndio.
Na hasa ukipata hicho kitu ninachokwambia ruby, ukiipata unafanikiwa kabisa katika maisha yako. Red stone ukiipata unafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Red stone unafanikiwa. Na lakini pia watu wenye herufi H ndio watu ambao ni wazito kupata ajali pia.
Ni wazito sana.
Yaani kupata ajali kwao ni ngumu sana.
Kwao ni ngumu.
Umeona mtu mwenye herufi H.
Na mtu mwenye herufi H mpaka avae kwa kitu ndio kupata ajali inakuwa ni ngumu, au hata asipovaa.
Hasa ukipata ile kitu. Maana ile ruby ni jiwe ambalo lina control damu kwenye mwili wako. Linafanya damu zako zisitoke. Inafanya damu yako isikauke.
Isikauke.
Au inafanya damu yako isizidi.
Ina maana ni mtu mwenye damu nyingi.
Mtu mwenye herufi H ni mtu mwenye yani hazizidi damu zake wala hazipungui.
Kati kwa kati.
Hana matatizo magonjwa yanayohusu damu mara nyingi sana. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini pia ile inafanya damu yako isitoke. Kwa hiyo ni ngumu kupata ajali ya kutoka damu.
Ndio.
Ni ngumu. Umeelewa vizuri bana? Asante sana, karibu tena siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana.